Naitwa Juma Bukoli Makoba, goalkeeping coach Mbeya City. Nimekuja kwenye press na wasikiliza waandishi.
Kesho wanacheza dhidi ya Songea United na Mbeya City sio wageni sana katika uwanja wa Tanzania. Tumejiandaa.
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumetoka Mbeya mpaka tumefika hapa. Vijana wetu wote wako salama. Yani hapa tumejiandaa kwa sababu ya mapambano ya mechi ya kesho.
Okay. Na mpinzani wenu mnamuona amekuwa akifanya vizuri sana, labda lipi ambalo nyie ambao mnasema kwamba ni sehemu ambayo kwamba inaweza ikawapa changamoto sana, labda ni eneo la kiungo la kati kwa mpinzani wenu, kwa namna mlivyotizama mechi zake?
Sisi tumejiandaa kuja kupambana na mpinzani wetu kwa sababu tunamheshimu mpaka hapo alipo, hajafika kilele mama kwa sababu yuko vizuri. Sisi tunakuja tunamheshimu ila tunakuja kupambana ili tupate matokeo na sisi pia. Yeah.
Na sapoti ya mashabiki wa hapa kutoka Mbeya ipoje labda kwa ujumla? Labda kuna watu mmesafiri nao kutoka Mbeya kuja hapa au?
Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akajalia, nafikiri wanaweza kaingia leo au wengine wakaingia kesho siku ya mchezo. Kuja kushabikia timu yao kwa sababu wanaipenda na wanaikubali na kile timu inachokifanya. Sisi tuko tunaomba support yao iwe kubwa zaidi, kama wataweza kusikia hicho tunakiongea waongezeke waje, sababu kuna kazi za kufanya huko.
Mwalimu, ukitazama namna ambavyo Mbeya City imeanza, haijaanza vibaya sana, lakini pia haijaanza vizuri sana na mna malengo makubwa sana kuhakikisha inarejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mnakwenda kucheza dhidi ya Songea United ambayo kimsingi ni timu changa katika mashindano na kadhalika pia, na ni timu ngeni kabisa katika mashindano. Ninyi katika hili mnajiandaa vipi kwenda kukabiliana nao Songea United tena wakiwa nyumbani?
Ndio nilikwambia sisi tumejiandaa vizuri kupambana na Songea United. Ni wageni kwenye ligi lakini wengi wao ni wenyeji kwenye ligi. Sasa tusipowaheshimu matokeo yetu yanaweza kuwa mabaya, lakini ndio tunawaheshimu. Ndio tumekuja mapema kwa sababu tunawaheshimu Songea United.
Ni kuna wachezaji gani huenda kuwakosa katika mchezo wa kesho kutokana na sababu mbalimbali, kadi, injuries, homa na kadhalika?
Kuna mchezaji mmoja tu ambaye ana kadi lakini amebaki hapa, hayupo. Lakini wengine wote ni chaguo la sisi walimu na benchi la ufundi kuamua ni yupi ambaye anaweza akatuwakilisha. Basi wote wako vijana.
Asante. Kwa majina naitwa Salumu Omari, ni mwakilishi wa wachezaji wa Mbeya City FC. Nashukuru Mungu tumefika salama Songea na tumejiandaa vizuri kukabiliana na Songea United siku ya kesho.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji, bila shaka kila mnavyojiandaa kuelekea katika mchezo, kama wachezaji huwa mnakuwa na vikao vyenu vya kujadili masuala mbalimbali juu ya performance na kadhalika. Ni kwa namna gani huwa mmezungumzia kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Songea United siku ya kesho?
Sisi kama wachezaji tunajua malengo ya timu ni nini na nini tunachotakiwa kufanya, na of course mara nyingi tunapozungumza huwa tunakumbushana tu, ila kila mtu anafahamu malengo ya timu ni nini na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho, kila mtu anajua tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho, na tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili, tupo tayari kukabiliana na Songea.
Ya, naitwa Gwamaka Faisal Gabriel Mwankota, afisa habari wa klabu ya Mbeya City. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa safari yetu ukifanya ikawa salama salmini mpaka tumeingia kwenye mkoa wa Ruvuma. Kiukweli tumejiwinda na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Songea tunapata pointi tatu. Tunapata pointi tatu kwa sababu malengo yetu msimu huu ni kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kauli mbiu yetu katika mipango yetu ni kuhakikisha kwamba huku sio kwetu, tunaitaka ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumekuja Songea sio mara ya kwanza, tulianza tangu na wakubwa zao Majimaji. Ilikuwa kawaida yetu kuja kuchukua pointi tatu, ilikuwa huwa haziumbi. This time tutakuja kucheza na Songea. Malengo yetu kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo pointi tatu muhimu ama njia ya kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara iko hapa kwenye uwanja wa Majimaji. Niwaambie tu mashabiki na wapenda kandanda kwenye mkoa wa Ruvuma waje washuhudie pira nyundo la Mbeya City linapopigwa na wakishuhudia Mbeya City ikichukua pointi tatu muhimu. Sisi kauli mbiu yetu na mipango yetu yote kama tunasema siku zote kwamba kwenye mji wenu kuna kijiji chetu. Kwa hiyo hakuna sehemu ngeni, na unajua platform ya Mbeya City nchi nzima kuna timu tatu tu ambazo zina platform kubwa, Simba, Yanga na Mbeya City. Ukigusa nchi nzima huwezi kuikosa brand ya Mbeya City. Hivi ndivyo ilivyo, na hii kuja Songea kuja kuchukua pointi tatu muhimu kwa ajili ya kwenda ligi kuu ya soka Tanzania bara, hakuna kingine.